Hatuwezi kuwa comedian wote. No, lazima akili yako ijue kuwa kuna watu wamenyoka. Hata kama dunia inaonekana watu wote asilimia kubwa uelekeo wao ni mmoja, wanapenda vitu vilivyoibuka ibuka na vitu visivyokuwa na tija. Nikitazama mtandaoni unakutana na challenge mbalimbali zisizofaa. Hatuwezi kuunga mkono kila upumbavu. No, hata kama kwako nakupa faida, hatuwezi kuunga mkono. Lazima tutatoa taarifa sahihi katika kila eneo, kila mambo kwa usahihi wake bila kuchakachua. Leo nitazungumzia habari za majini na mizimu, lakini mambo haya sitayazungumza kwa mitazamo ya kidini wala madhehebu. Napenda nianze na utangulizi. Najua pengine na wewe unajua kuna mambo mengi umejifunza, ama kwa hiari yako ulipenda mwenyewe kujifunza, ama kwa kushinikizwa tu na watu wako wa karibu, au katika jamii, au watu wako uliokuwa nao, au marafiki walikuwa wakienda tu kujifunza kitu fulani, au unapitapita tu maeneo fulani ukajikuta jambo fulani linazungumziwa, ulilijua. Namaanisha una mambo mengi ambayo unayafahamu, pengine ukiyazungumza yanaweza kuleta tija kwenye ufahamu wa mtu hata kama ni mmoja. Lakini wakati mwingine hilo jambo unalolijua unaweza ukaliongea likaleta tija kwa mtu, lakini kuna mambo fulani huwa yanakutokea, na mambo hayo hupelekea unakoswa hamu ya kuzungumza, unakosa hamasa ya kuongelea jambo fulani ambalo unalijua, pengine ukilitoa, ukilisema mahali fulani au ukilizungumza mahali fulani, iwe ni mtandaoni, eneo lolote ambapo kuna mtu zaidi ya mmoja au mmoja au zaidi ya mmoja, pengine neno hilo angelisikia mtu lingeleta tija, ila kuna hali zinakutokea unakosa nguvu ya kulizungumzia. Na mambo hayo ni kukosa furaha, kukosa hamasa, morali, kuwa na huzuni, yaani mjumuiko, mkusanyiko wa fikra nyingi na kumbukumbu nyingi ulizowahi kuziona kwa macho, uliowahi kusimuliwa wakati mwingine. Yaani una mambo mengi ambayo huwa yanakujia na mambo hayo huwa yanapelekea wewe kukata tamaa, kukosa morali, kukosa hamasa. Unajikuta unakuwa ni mtu wa huzuni. Kumbuka una mambo ya msingi unayajua, unatakiwa kuyaongea, pengine yangeleta tija, lakini unakosa nguvu ya kuyaongea na kuzungumzia jambo jema unalolijua kuwa ningelisema lingeleta tija, lakini huna hamasa, huna nguvu. Wakati mwingine unatamani kuongea, lakini ukiitazama dunia na wanadamu na spidi walionayo, ukatazama kwa jicho la kina la utulivu, unajikuta tu nakata tamaa. Unasema sasa, kwa namna tu ninavyokiona kizazi hichi, hata kama ningeongea neno hili hawatalichukulia kwa uzito, hawatayapokea, yani watayapuuza. Lakini ni jambo jema, ni miongoni mwa mambo tu yanakukatisha tamaa, kuongea jambo unalolijua kuwa linaweza likaleta tija. Na unajua hata ukijikaza kuzungumza, akili yako kabisa ikitazama inajua hawa hata wakiyaelewa bado watayapuuza.
Bado mimi nakusihi usiache kuzungumza kile unachokijua kuwa ni chema, na unajua kuwa jambo hili ikiwa itatokea mtu hata mmoja akalipokea litaleta tija, basi mimi nakusihi usiache kuzungumza. Unapaswa kuzungumza kwa sababu zifuatazo. Unajua mtu aliyekufundisha, aliyekusaidia, aliyechukua nafasi kukusaidia au kukufundisha jambo fulani unalolijua ni jema, na wakati mwingine likaleta tija kwenye maisha yako. Usisahau kuwa na yeye alipitia kipindi kigumu kama unachokipitia. Ndiyo maana nasema usiache kuzungumza, kwa sababu hali unayoiona, namna unavyoitazama dunia kwa jicho fulani na kuona spidi walionayo wanadamu, unahisi hata ukizungumza utapuuzwa. Mimi nakusihi usiache kuongea, kwa sababu hata waliokufikishia taarifa fulani au elimu fulani ya jambo fulani unalolijua kwa kina, walipitia vipindi hivyo hivyo vya kukata tamaa, na hata wakati wewe unawasikiliza na wao walikuwa na tafakari kama hizo, walikuwa hawana matumaini kama atatokea mtu hata mmoja atakayechukua pointi hata moja. Kwa hiyo na yeye alikata tamaa, alichoka, alichoka sana, ilimbidi tu. Jiulize sasa, vipi na yeye angeacha kukusaidia au kutokeza tu eneo ambalo lilisababisha wewe ukamsikia, kwa sababu na yeye kachoka, kakata tamaa. Ikiwa na yeye angeamua kuacha kuongea, jiulize, hayo unayoyajua ungeyajua? Kwa sababu nyakati zote tunazopitia tumevurugwa, mifumo ya maisha, mifumo ya makuzi, namna nyingi zimechanganya fahamu za watu. Kwa hiyo kuna hali nyingi ya kukata tamaa kwa watu. Jiulize, na huyu aliyekufundisha, je, na yeye angekata tamaa akaamua kuacha kukufundisha, ungeyajua hayo? Ndio maana anasema usiache kuongea kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanakujia. Na yeye ilimbidi aongee tu bila kujua nani atakayeelewa na kuthamini kila anachokizungumza. Tena wakati mwingine na wewe ulimsikiliza kwa jicho la kumkatisha tamaa. Yaani wakati unamsikiliza kulikuwa na situation fulani ambazo akikutazama haoni kama na wewe utaelewa. Yaani kiasi kikubwa, kipande kikubwa alikuwa akikutazama anajua anapoteza. Ni maumivu ndani ya maumivu. Na baada ya mtu huyo kumaliza kuwafundisha, bado mliachana kwa staili ambazo ulionyesha kwamba yote uliozungumza mwalimu hakuna hata moja, yani ulikuwa unapoteza muda. Yaani kuna namna tu ulitoka kwa kumuonyesha kwamba sijaelewa chochote, ulikuwa unaongea mambo ambayo siyaelewi. Tena unamuonyesha na jicho ya kwamba yote tuliyozungumza tumeyaacha hapa, tusijuane. Yaani mtu kakata tamaa, ana jambo anakuletea kwa kuchoka sana, lakini bado anakutana na watu wanamkatisha tamaa, lakini bado anazungumza. Ndio maana anasema kama una jambo lolote jema, jitie nguvu, lizungumze. Lakini pamoja na hayo, kile ulichokisikiliza kwa shida, kwa mapambano makali, kwa sababu aliyekuwa akizungumza mwenyewe ilimbidi tu, lakini kiuhalisia na yeye kachoka sana. Alichoka na kukata tamaa, ilimbidi tu.
Ilibidi ajikaze, kwa sababu wakati mwingine hakuwa na namna ya kukushawishi ili uelewe maneno yale, kwa sababu na yeye kachoka, inambidi tu aongee. Baadaye kile kitu ulichokisikiliza kwa shida, kwa mapambano makali, kilikusaidia, ulikielewa na kikakusaidia, ingawa kwa changamoto, lakini kilileta tija kwenye maisha yako. Hata kama kijaleta fedha, kilikupa mwanga ambao unatembea na uhakika fulani, uhakika kwamba hiki ni hivi, hiki ni hivi, hiki nakijua huwa kiko hivi, ule uhakika. Kwa hiyo na wewe jikaze, kama una jambo jema jitahidi uzungumze. Kwa hiyo kwa hayo machache yamenifanya nitiwe nguvu kwamba ikiwa mtu aliyenifundisha na alikata tamaa, alinisaidia jambo fulani nikalijua, na nimetembea nikijua kwa usahihi jambo hili, na mimi napitia wakati mgumu, kumbe na yeye alipitia wakati mgumu, inabidi na mimi nisiache kusema, inabidi niseme, kwa sababu na yeye alipitia wakati kama nilionao wa kuchoka, na yeye alisema. Hivyo na mimi kiwa napitia wakati mgumu wa kuchoka na kukata tamaa, na mimi sikati tamaa. Hayo mambo yamenipa nguvu ya kuzungumzia jambo hili linalohusu mizimu na majini. Ni jambo ambalo nilijifunza kumiliki simu yangu ya kwanza nilikuwa na miaka kama 19 au 20. Nimetoa maudhui haya kwa sababu watu wengi wanafahamu mambo au wanachukulia mambo kwa mitazamo ya dini, kitu ambacho kinapelekea watu kuishi bila kuwa na taarifa sahihi kuhusiana na mambo mengi. Na mimi ni miongoni mwa mtu ambaye sifurahii mtu anapoharibikiwa. Hiyo ni automatic. Kwa hiyo siwezi kufurahi mtu mwingine anaharibikiwa kwa sababu ya kutoyaelewa mambo kwa usahihi, na mimi ninaelewa. Ndiyo maana nimeona nitoe maudhui haya yanayohusu mizimu na majini na kadhalika, mapepo na mashetani kadhalika. Nina miaka 14 kama na 4 hivi nikiwa na taarifa hii sahihi kuhusiana na mambo haya, na kwa sababu nimeishi miaka yote hii 14 hilo jambo likiwemo kichwani, basi nimejikuta ni mtu ambaye siteteleki. Kila mtu anajua kwamba watu wengi wanatamani kuwa na majini au kuwa ni watu wanapendwa na mizimu. Na wakati huo kipindi naamua kufuatilia mambo haya, nilikuwa bado mdogo. Nilipata simu ya batani nikaingia mtandaoni. Bila shaka unajua kuanzia hapa kurudi nyuma miaka 10 na huko, simu za simati zilikuwa kwa watu wachache. Kwa hiyo nilipopata ile simu nilikuwa mtundu kidogo, kwa hiyo niliingia mtandaoni nikasachi neno majini, kwa sababu kuna taarifa zilizokuwa zimezagaa kipindi hicho kwamba unakuta tu kuna kijana anakuambia, natamani niwe na demu wa yani demu wa kijini, nitumie lugha hiyo kwa sababu rahisi kueleweka. Natamani niwe na rafiki wa kijini. Wakati mwingine kulikuwa na taarifa kwamba kuna watu wana marafiki wa kijini au wana mademu wa kijini. Kwa hiyo anaweza kaenda hata kununua kitu dukani, ghafla yule mwenye duka kamwambia, umeshalipa, mbona umenilipa hapa hapa? Kwa hiyo watu wengi ilitokea kuwa wanatamani, natamani na mimi natamani. Taarifa hizo bila shaka, kwa vile na mimi nilikuwa ni mdogo, hata mimi zilinikaa.
Kwa hiyo unatembea huku unawaza, na mimi hiyo bahati ingenitokea. Kwa hiyo nilichokifanya nilipopata hiyo simu, siku moja nimetulia, nikawa nimeingia mtandaoni nikagoogle pita, nafikiri ilikuwa Opera Mini. Ya Opera Mini ndo ilikuwa tunapenda kuitumia. Kwa hiyo niliposearch niliandika tu majini, baadaye nikakuta kuna mtu katiririka pale. Sasa ngoja nikujulishe mambo gani alizungumza ambayo yalinipa nguvu na kunifanya niwe na taarifa sahihi kuhusu mambo haya. Alisema kuwa kila mtu anatamani awe na rafiki wa kijini. Kila mtu anatamani angekuwa na demu wa kijini, hususan vijana. Na watu wengi wanaishi maisha hayo wakitegemea mapepo au majini na mizimu. Lakini bila shaka ni kwa sababu watu wengi hawajui au hawana taarifa sahihi kuhusu mambo haya. Alisema kwamba kiujumla na kiuhalisia, mpaka unatamani unapokuwepo dukani, ghafla tu mwenye duka kwambia umeshalipiwa, bila shaka kile kitu kina nguvu kukuzidi. Akasema bila shaka majini yana nguvu kuliko mwanadamu na yana ufahamu kama mwanadamu alivyo, yana uelewa, yana uwezo wa kutoa na kujumulisha na kusuka na kunyoa. Tena pengine kwa sababu ya mwanadamu ambaye huyu ambaye hajielewi wa sasa, hajitambui, ni mkurupukaji, yanampita kung'amua mambo. Kwa hiyo majini yanatumia damu kama kinywaji, yanatumia nyama za binadamu kama kitoweo. Bila shaka tunajua au tuna taarifa kwamba watu ambao wanakuaga ni washirikina huwa wanakula nyama za watu, na ile namna, ile nguvu na moyo ule wa kuwa na uwezo wa kugeuza nyama ya mwanadamu mwenzie kama kitoweo, bila shaka hiyo namna wameambukizwa na hawa. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuwa rafiki na pepo na mashetani, hawezi kuwa rafiki na mizimu kamwe. Majini hayo hayo yana ufahamu kama ilivyo kwa binadamu. Kulingana na mwanadamu hajui kujiwekea tahadhari kubwa hata kwa jambo analolijua kuwa ni hatari. Kwa sababu hiyo tu, yani una ufahamu mzuri, ila kwa sababu huwezi kujiwekea tahadhari kubwa kwa mambo unayoyajua ni hatarishi, na kujiendekeza jambo fulani ambalo la kusahau, yani ile kujiendekeza kusahau sahau. Unalijua jambo ni la hatari, huna tahadhari kubwa ulioiweka kujilinda. Yani kwa sababu wewe ni rahisi kutojiwekea tahadhari, kwa sababu wewe ni rahisi kusahau, na baada ya kusahau unasema tendo la kusahau ni tendo la linamkamilisha mwanadamu, kwamba mwanadamu anakamilika akiwa na udhaifu wa kusahau sahau. Sasa kwa sababu mambo hayo umekosa ufahamu wa kuyazingatia, yani umekosa kuwa mzingatiaji kwenye mambo unayojua sio mazuri, kwa kitendo hicho tu, yani kumbuka una ufahamu na yenyewe yana ufahamu, ila kwa kitendo cha wewe kutokuwa na tahadhari kubwa kwenye maisha katika mambo unayoyajua ni hatarishi, na kujisahaulisha sahaulisha, kutozingatia kulinda hiyo namna, usisahau mipaka na vitu ambavyo vitaleta madhara. Kwa sababu hiyo tu, kuna kalugha kwa kizungu wanasema huwa vinachukulia advantage, yani kwa sababu hiyo huwa vinapata upenyo, yani we kitendo tu cha Puuzia eneo hilo, kujifanya unajisahau. Hicho kitendo tu kidogo, we unakichukulia ni kidogo, kwa kitendo hicho tu basi hiyo mizimu, hayo mashetani huwa yanapata nafasi ya kukulaghai, ya kukunyang'anya au ya kukutawala, yanakulaghai kwa ujinga wako. Utanielewa tu. Mfano, kumbuka yana nguvu kuliko binadamu, ila yanajifanya yako chini ya mwanadamu. Kumbuka hapo ni yani kila kimojawapo kinacheza na akili. Yana nguvu kuliko mwanadamu, lakini yanajifanya yako chini ya mwanadamu. Na wakati mwingine utasikia kuna mtu fulani amefuga majini. Sasa je, unaweza ukakifuga au kukicontrol, kukitumikisha kitu kinachokuzidi nguvu? Jibu ni haiwezekani. Hauwezi kukicontrol kitu au kukifuga kitu, kukitumikisha kitu kinachokuzidi nguvu. Bila shaka hapo kuna kamchezo. Na kuna wengine wanaishi nayo, na kwa sababu wameshawekeana mikataba au makubaliano, huwa yanawasaidia katika mambo mbalimbali. Wakati mwingine mtu ambaye anayo mambo hayo anaweza kuwa kwenye gari na gari ipo safarini, ghafla ikajitokeza hali ya kama kuna ajali inataka kutokea, lakini ghafla yanaweza yakatokea yakasevu ile namna, kwa sababu issue ni kukuaminisha wewe. Kumbuka yanataka yanatumia, yanakulaghai, yanakunyang'anya haki yako kwa ujinga wako, kwa kukulaghai. Kwa hiyo itabidi yana nguvu kukuzidi, lakini atajifanya yako chini yako na yatakuaminisha zaidi kwa kukusaidia baadhi ya mambo. Na ajali inaweza isitokee na ikatokea ishara, yakakuonyesha ishara kabisa, au yakakupa taarifa kwamba hapa kilitakiwa kitokee hiki, basi tumesha solve, mko salama, mnaweza mkaendelea na safari. Inawezekana. Wakati mwingine unaweza ukawa na shida fulani kwa sababu una taarifa na kumbukumbu ya kwamba wazazi wako fulani, aidha mababu fulani, walikuwa na mikataba na makubaliano na mizimu, na kwa namna moja nyingine kuna mahali ambapo huwa wanaenda kuyaabudu pale yanapokuwa au pale mtu anapokuwa na shida fulani, na bila shaka baada ya ibada ile huwa akienda shida yake huwa inaisha. Naomba nifafanue kwa fafanuzi zangu kuhusu mizimu. Hapa nilikuwa na nukuu taarifa za yule mtu aliyenisaidia. Sasa kuhusu mizimu niongezee kidogo tu, baadaye nitaendelea. Kwa mimi ninachojua kuhusu mizimu mpaka sasa, ninajua mizimu na mashetani ni viumbe ambao hawana mwili kiuhalisia. Ni viumbe wasio na mwili. Kwa hiyo hawakuumbwa maalum kwa ajili ya kuoperate duniani. Aliye na uhalali wa kuoperate dunia ni binadamu tu. Ndio maana ana mwili unaoshabiana na eneo lake la kutawala. Kwa sababu hiyo, kwa nini sasa mababu wanaabudu mizimu? Mizimu ni mashetani ambayo kwa sababu babu zetu hawakuwa na taarifa sahihi kuhusu muasisi wa mbingu na dunia, na maanisha jina maarufu Mungu. Hawakuwa na taarifa sahihi kwamba Mungu yuko na anatenda, anafanya kazi. Ilibidi watafute, kwa sababu yale mashetani yalianza kujipanua kwa kufundisha watu uchawi na uganga. Kwa hiyo wale babu zetu walipokuwa wanapatwa na changamoto, aidha wale wachawi wanaenda kuwasumbua, Babu zetu walikuwa wakienda kwa waganga, na wale waganga walikuwa wakiwapa haya mashetani ambayo ni majini, ila kwa makubaliano maalum. Aidha, babu huyo ataambiwa leta kuku au mbuzi, na ile mbuzi watachinja, itatokeza damu. Ile ni ishara ya agano, makubaliano kwamba mimi nyie mapepo au majini, kwa vile nyie mnapenda damu, mimi ninawapa damu na nyie naomba munilinde mimi na uzao wangu. Kwa hiyo yale ni makubaliano ya majini na mwanadamu. Kwa sababu hiyo, kwa vile yale majini yamekaa kwenye ukoo kwa makubaliano ya mababu kwa siku nyingi, ndipo yaligeuka jina yakaitwa mizimu kwa jina la asili la mababu. Kwa hiyo na yenyewe ni yale yale, ni miongoni mwa viumbe wasio na mwili na wasio na uhalali wa kufanya chochote duniani. Ndio maana ili wafanye kitu chochote duniani lazima wamtumie mwanadamu ambaye ndiye ana uhalali kisheria. Ya, ni elimu pana kidogo, lakini niishie hapo kuhusu mizimu. Tuendelee na nukuu kuhusu yule mtu aliyenisaidia. Yule mtu aliendelea na topiki ile, sikumbuki ni nani, ila nakumbuka kile kitu nilichosoma pale. Alisema kamwe mwanadamu hawezi kuwa rafiki na majini. Alisema kamwe mwanadamu hawezi kuwa rafiki na majini, mizimu na kadhalika. Kadhalika, majini, mizimu, mashetani, mapepo haviwezi kuwa rafiki na mwanadamu kamwe, hata siku moja, kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu majini, mizimu na kadhalika vinatumia damu kama kinywaji, vinatumia nyama kama kitoweo. Utakuwaje rafiki na kitu kinachoweza kukuangamiza? Kwa hiyo kitendo cha kujiona eti wewe ni rafiki wa jini, mizimu na kadhalika ni hatarishi kwako. Eti wewe una urafiki na jini, wewe ni rafiki na mizimu, basi ujue umeingizwa mkenge na rafiki huyo. Umeingizwa mkenge kwa sababu kumbuka, wewe ingawa umemfuga, ingawa ni rafiki yako unahisi, lakini huwezi kumfanya unalotaka. Akikuudhi huwezi kumpiga, huwezi kumfanya chochote, lakini yeye anaweza kakufanya chochote ikiwa tu umeenda kinyume na matakwa yake. Unamfuga ndiyo, yaani kumbuka, wewe unamfuga, lakini ukienda kinyume anakufanya anavyotaka. Mfano mzuri ni huu: kama rafiki huyo anaweza akakufanya atakalo, basi tambua wewe ndiye umefugwa kwa hila. Nikupe mfano mmoja, Jota alizungumza na huu mfano aliuzungumza kwamba hebu fikiria mfano umefuga kuku, baadaye mgeni akatokea. Bila shaka una uhuru wa kuchinja yule kuku, au hata kama sio mgeni, umepata shida au yule kuku hatokezi matokeo unayoyataka, hakamilishi kitu unachokifikiria kikamilike, basi yule kuku wakati mwingine unaweza ukamuuza kwa ajili ya kukamilisha mipango yako. Kwa hiyo vivyo hivyo, unapokuwa rafiki na mizimu na mapepo, wewe utaona ni kama umeyafuga na una namna ya kuyaamuru na yanafanya unachoyaagiza, lakini unakuwa yenyewe ndiyo yamekufuga, yamekushikilia.
Nafikiri huyu mtu alikuwa ni mtu fulani, mwishoni alimalizia akasema, na kwa sababu majini na mashetani hayajui siku yako ya kufa ambayo imeamuliwa na muasisi wa mbingu na dunia Mungu. Kwa sababu hayajui, yatakuwa na wewe, kwa sababu mmeshakuwa na muunganiko na makubaliano, itabidi ya kuaminishe. Kadiri yanavyokuaminisha vile, siku zinaenda, siku zinaenda, una urafiki nayo, mnatenda nayo kazi, inafikia hadi siku ya kufa kwako ukiwa uko mikononi mwa yenyewe. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo utakuwa huna connection tena na muasisi wa mbingu na dunia ambaye ni Mungu, lugha inayoeleweka. Kwa sababu hiyo hata kutambua utakuwa huna connection tena. Kwa hiyo utakuwa kwenye fungu la hivi viumbe visivyokuwa na mwili ambavyo havina uhalali kisheria katika kuitawala dunia na kuoperate jambo lolote. Utakuwa umepata hasara. Hayo ndiyo mambo nimependa nikushirikishe kwa leo, kwa sababu kuna mambo mengi, vijana na watu fulani wana mambo mengi sana, yani wana mambo mengi. Kwa hiyo lazima mtu kitu unachokijua ukiweke wazi. Huenda pengine anaweza mtu mmoja akaelewa. Yeah, naitwa Joshua Justin. Karibu kwenye chaneli yetu ya Taarifa Sahihi. Channel itakayojikita kuongelea mambo kwa usahihi bila kuongezea chumvi au maneno au mambo ambayo hayahusiki. Manake ni taarifa sahihi tu ambazo zimethibitishwa, zisizo na ulaghai, zisizo na ubaguzi wa rangi au wa kidini. Karibu. Ni Taarifa Sahihi TV au kwa kifupi huwa napenda kuita Tasa TV, ambalo kirefu chake ni Taarifa Sahihi. Ya wakati mwingine utaona mahali pengine tumeandika Tasa News. Vyovyote vile, karibu utajifunza mambo mengi ambayo kila kitu ambacho Mungu angependa watu wajue mambo kadha wa kadha, kwa sababu dunia imevurugwa na watu wengi. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini leo niishie hapa.